Bwana sifiwe. Amen. Funika macho niombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu uliye juu mno, Mungu wetu wa haki zote, namuweka mtumishi wako mpakwa mafuta, ametoka nchi ya mashariki Mungu kuja magharibi kuisema kweli yote. Mungu, naomba hasa Mungu mpake mafuta ili Bwana na sisi akatulisishe Bwana. Lengo kuu kijiji hiki cha Rungwe, Baba apate ukombolewa, e Mfalme. Nami nalikamata anga hili, ninakamata fikira mbalimbali, wachawi, walozi, wawangaji na kila mamlaka zote za kuzimu zikanyamaze kimya, bali uwepo wako Mungu pata kupenya katika anga hili. Asante kwa kuwa Mungu utakuwa nasi, ni katika damu yako Yesu. Kila mwenye mwili aseme amen. Karibu Pastor, Mungu akubariki sana. Amen.
Simama kidogo, wakati kawimbo kajuu, wakati kawimbo kanaendelea, wakati kawimbo hako kanaendelea, simama kidogo. Wakati kawimbo ketu kanaendelea hako, simama kidogo. DJ achilia kawimbo hako kidogo. Amen. Thank you. Asante. Umesimama hivyo, naweza ukampa mkono jirani yako, msalimie kwa niaba yangu. Haleluya. Naweza sasa kwa nafasi yako. Najua ukikaa sana wakati mwingine unachoka. Hata ukilala sana unachoka pia. Kwa kusimama ni sehemu ya mazoezi. Nichukue nafasi hii tena kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nikupongeze sana kwa muda wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Nikukaribishe moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi sijui hata kuongea. Naweza kuongea tu neno la Mungu. Basi niombe utulivu kidogo. Wasionifahamu, naitwa Mchungaji Fikirini Jonathan. Nimetokea Dar es Salaam, niko hapa na timu yangu. Nimeoa, nina mke na watoto pia. Kwa hiyo tuko hapa. Mungu awabariki sana kutupokea. Ninafurahia uwepo wenu na naona watu wamefurahi tangu mwanzo. Mna sifa ya ukarimu. Mungu awabariki kwa hilo. Tutasoma kitabu kile cha Luka sura ya 23. Tutasoma mstari wa 27 hadi ule mstari wa 30, au tuende mpaka 32, afu tutaruka kidogo. Maandiko yanasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuimba kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa wawili wengine wahalifu Wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Alafu tukienda mstari wa 39, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogope hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mtumishi wa Mungu ameomba na sasa tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Sauti ya leo ni ya kawaida, lakini Biblia inasema shukuruni Mungu kwa kila jambo. Hiyo huwa ni ishara ya unyenyekevu, kupenda kushukuru kwa kila jambo, sio tu kulalamika. Mengine unashukuru, ila ni vizuri kuchambua, kujua hiki ni cha kushukuru, kingine kinapaswa kuchukua hatua au ni kulalamika, inategemea. Ila kwa mambo mengine yanayokuwa nje ya uwezo wetu, basi ni kushukuru. Hiyo ndiyo tabia ya watu wa Mungu. Katika maandiko tuliyosoma hivi punde, pale pana habari inayoelezea mateso ya Yesu Kristo pale msalabani. Kama ambavyo wengi tunafahamu, maandiko yanasema tokea mwanzo katika ile Yohana 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na aliposema kila mtu amwaminie, maana yake yeyote. Anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke. Hakuna mambo ya jinsia. Kila mtu amwaminie, akiwa msomi au akiwa hajasoma, lakini kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo huyu Yesu alikuja duniani, hakuja kwa malengo ya kuja kutembea kama sehemu ya utalii ili aone uumbaji wa Mungu. Hapana. Alikuja kwa kusudi moja tu, la kwamba watakaomwamini wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Wasipotee maanake wasiende jehanamu, kwa sababu kuna jehanamu ni sehemu ya kuungua moto bila kuteketea milele yote, hakutakuwa na kikomo. Kuna dini moja nilikutana na muumini wao mmoja, nilikuwa namwambia habari za Yesu, akaniambia kwa bahati mbaya sijui kitu kinachoitwa jehanamu, sijui, sijawahi kusikia. Sasa nikamuuliza mchungaji wako hajawahi kukuambia? Asema hapana, ndo nasikia kwako. Kwa kumbe kuna watu wanaishi hawajui kwamba kuna jehanamu. Ndiyo maana wengine wakichanganyikiwa wanawaza wajinyonge, kwa sababu wanahisi kujinyonga ni kusinzia, unasahau shida. Sio kweli. Ukijinyonga maana yake unakufa, kwa maana ya mwili unaua, ila roho hawezi kuiua. Kwa hiyo inaenda kuvaa mwili mwingine. Sisi tunavyoishi hapa ili mwili linaonekana, hii ni housing au ni box la nje tu. Mtu akifa maana yake hili limekufa, ila mimi ninayeongea ndani sifi. Badala yake unavaa mwili mwingine tena. Niliyaona hayo mara mbili kama nilivyokuambia juzi. Siku moja niliambiwa utakuwa na dakika 5 tu, baada ya hapo utakufa. Naona nilihangaika sana kwa ule muda, lakini mwisho wa wakati ilibidi neno litimie tu. Ndipo baadaye nilijikuta ni mwingine kabisa, alafu baadaye kabisa ndio nikaona mwili wangu tena. Ulikuwa na harufu mbaya mno kama kenge aliyeuliwa, alafu Hajapasuka, ameoza sana kama wiki moja hivi. Harufu ni mbaya sana. Malaika kaniambia huo ndio mwili wako. Alafu nikamuuliza, ina maana ni mwili wangu umeshaoza tayari? Kaniambia hapana, wenye dhambi wote wote miili yao inatembea ikiwa imeoza, wenye dhambi wote. Ndiyo nikakumbuka lile andiko la Isaya 59, nasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia, ila dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu. Kwa hiyo inaonekana mtu akishakuwa na dhambi kunakuwa na harufu kali. Ni kama vile mtu hajapiga mswaki siku nyingi, akiongelea karibu yako utasikia harufu inakuwaga nzuri, inakuwaga mbaya. Kwa hiyo ndo nikagundua kumbe ukifa ni kama tu unahamishwa kule, unavaa mwili mwingine. Kwa hiyo hata ukijinyonga huendi kusinzia, hapana. Mwingine alisema kusinzia ni kama kufa. Sio kweli. Kusinzia ni kwingine na kufa ni kwingine. Ukifa hauwi kama umesinzia. Waliokufa wanajua kinachoendelea katika ulimwengu wao. Ndiyo maana wengine wakatamani warudi ikiwezekana, lakini muda hauruhusiwi. Hakuna kifurushi kimeisha. Kwa hiyo mtu ukiwa umekufa unahisi kama utasinzia, lakini sio kweli. Ndiyo maana tunahubiri injili saa hizi ukiwa bado una akili zako na masikio yako, ili ufanye maamuzi ungali hai. Maandiko yanasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Kwa sija akakwambia mtu kwamba ukifa utaokoka kule, hapana. Hiyo ni injili potofu. Injili ya kweli inakwambia uokoke ungali hai, ukiwa na akili zako namna hii, sio ukifa. Ukifa kila kitu kimekwisha, huwezi tena kuokoka. Mwambie jirani yako kuokoka ni sasa. Mwambie tena kuokoka ni sasa. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa sababu ya ule upendo, hakuja kutalii hapa. Alikuja kwa ajili ya mtu ambaye yuko kwenye dhambi, ili akimwamini huyo asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo huyu Yesu katika utekelezaji wa upendo wake ilibidi yeye afe kwa ajili ya wenye dhambi, ili alipe deni yeye kama sadaka, ili wale wanaokuambia ulete udongo na mafuta visiwe na kazi tena. Yesu amejitoa kama sadaka tayari. Sasa huyu Yesu akiwa kwenye mateso pale msalabani, kulikuwa na watu wengi, lakini wengine walikuwa ni wanawake waliompenda sana, waliokuwa naye, walimfurahia sana Yesu akitenda miujiza. Sasa wakati anateswa pale msalabani, wale wanawake walimfuata. Wakati kina Petro wanakimbia, hata wakiulizwa ni nani huyu, wanashindwa kutoa jibu na hawataki kujionyesha kama wanamjua. Lakini wanawake wengine waliompenda walimfuata. Na kuna mikanda inayoonyesha mateso ya Yesu kama tunavyoona mara kwa mara. Ile mikanda haionyeshi ukweli wa mateso ya Yesu. Ile ni igizo halafu, sio yeye mwenyewe hasa. Maana kuna watu wamekuwa wakilia, na sisi wengine tulionyeshwa hiyo tukiwa Ukerewe, tukaanza kulia, maana wengi walilia. Yesu anapigwa kwenye mkanda pale kwenye sinema, watu wanalia na sisi tunalia, lakini kumbe lile ni igizo tu, na yule aliyeigiza habari za Yesu hata hajaokoka bado na hajafa bado, anaishi. Alafu siku moja wakamhoja, akasema mimi sijawahi kuokoka, nimeigiza tu basi. Na wengi ukienda kwenye sebule zao wamejaza picha zake. Yule ni muhuni mmoja tu, hajaokoka bado, sio Yesu yule. Mwingine amechora mpaka na kwenye gari kwamba ndio Yesu. Hapana, yule sio Yesu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nalia kama wanavyolia wengine, nikifikiri ni Yesu, lakini kumbe Yesu sio yule. Kwanza hafanani vile, unaona. Kwa hiyo mimi nikalia, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukwenda na wewe. Ukisoma Biblia inaonyesha mateso ya Yesu hayakuwa kama yale, ilikuwa ni zaidi kuliko pale. Sasa pale kwenye sinema tunaoitazama utamwona Yesu amevalishwa nepi, si ndio? Zile za kufungia mtoto anayejisaidia, si ndio?
Na Yesu kwenye sinema imefungiwa ile. Lakini huyu Yesu ninayesema habari zake, wakati wa kuteswa kwake alivuliwa nguo, akawa kama alivyo, akaanikwa pale kwenye msalaba. Ndiyo maana wale wanawake waliogopa hata kuinua macho kumtazama. Walipomtazama tu wakapata uchungu, wakalia. Alafu wakainama wakipiga vifua vyao wakimwombolezea Yesu aliyeokoa watu, Yesu aliyefufua mpaka wafu. Sasa yuko kwenye mateso. Wanawake waliompenda wakamwombolezea, wakalia. Sasa Yesu alipogeuka akawatazama wale wanawake, akaona wana kilio kikubwa, akaona wana uchungu mkubwa, hawana la kufanya ili kuweza kumwokoa, lakini waliloweza kufanya ni kumwombolezea tu. Na Yesu aliona maombolezo yao sio kwamba wanatania, sio kwamba wanaigiza, kweli walikuwa wakimwombolezea, maana walimpenda wale wanawake. Yesu alipowatazama, na yeye mwenyewe machozi yakaongezeka tena, tukiachana na ile ya kwenye sinema unaoitazama ile. Yesu akawaambia, enyi binti wa Yerusalemu, msinililie mimi. Anaongea hayo na yeye katika huzuni, na wao wana huzuni pia. Msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Naona, mjililie ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mbaya unakuja. Mimi ninatendewa yale ambayo nimeandikiwa. Niko hapa kwa sababu yaliyonileta ndiyo ninayotekeleza. Msinililie mimi. Maana alipogeuka aliona wao wana haja ya kujililia kuliko kumulilia yeye. Maana aliwaambia, ikiwa wanayatenda haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Maana yeye ni mti mbichi, lakini wao aliona ni wakavu, itakuwaje kwenu? Kwa hiyo akasema, jililieni ninyi na watoto wenu. The time is coming, muda unakuja au wakati unakuja ambapo mtalia, mtasema, takuwa mnaona milima mnaiambia, enyi milima tuangukieni, lakini milima haiangukii. Enyi vilima, labda mtuangukie mtuue, lakini haviangukii. Najua katika nyakati hizi wengi tuliookoka tayari tunaweza tukafa kutokana na ugonjwa au njia mbalimbali, tunaenda kwa Bwana. Lakini nje ya hapo pia, kama tutakuwa hai, tunaongojea unyakuo ambao Yesu Kristo tunayemwamini aliyekufa na kufufuka alipaa mbinguni na ameenda kuandaa makao. Kwa hiyo saa ikifika tu, tulio tayari, tusio na dhambi, tutanyakuliwa pamoja naye. Mtu mmoja aliniambia usiseme huna dhambi, hakuna mwenye haki duniani. Sema we, acha maneno wewe. Nasoma Biblia gani? Biblia inathibitisha watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Halafu inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa huwezi kunizuia mimi, najijua maisha yangu. Ikiwa sina dhambi najua. Kwa huwezi kunilazimisha niwe na dhambi kama ulivyo na dhambi wewe, hapana. Kwa hiyo wale walioshinda dunia na mambo yake, Yesu atakuja na atawachukua hao. Lakini wale ambao watakuwa wamezoelea dunia, injili imekuwa ikihubiriwa, wanaona kama ni uhuni tu, ni utapeli kama wanavyosema. Watu wanahubiri injili, wewe badala ya kuokoka, sasa hao wanataka hela hao. Sasa hela, nataka hela kwako, wewe unazo ngapi? Muulize jirani yako, unazo ngapi za kumpa mchungaji? Yaani funge safari yote nifuate hela yako, wewe unazo ngapi wewe? Yaani na maana kazi zimeisha duniani mpaka nije kufunga safari nitafute hela Rungwe. Eti nikiamua kwenda Ulaya siwezi kufika. Eti ukinitazama siwezi kwenda Ulaya mimi. Yaani nishinde kwenda Ulaya nije kutafuta hela Rungwe. Eti Paulo ni sawa? Watu wengine badala ya kuwaza kinachoongelewa ni nini waokoke, anasema huyu anatafuta hela, hela za nini? Wewe ulishanipa ngapi? Naona. Kwa hiyo wale walio tayari, waliookoka, walioacha dhambi zao, wakati injili inahubiriwa walisikia wakaokoka, hao watanyakuliwa pamoja naye.
Itakuwa ni furaha siku hiyo, wakati kwa wengine mpaka matumbo yatatetemeka. Unaona, kutakuwa na vipindi viwili vya mateso duniani. Maana sasa hivi utaratibu umeshaanza. Tutaingia kwenye mfumo wa namba 600 kwa lazima. Maana hutaruhusiwa kutoka Rungwe kwenda Kasulu kama huna namba. Kutakuwa na beria ambazo zitawekwa kila mahali, huwezi kutoka mpaka uwe na namba hiyo. Na huwezi kukataa kwa sababu kila nyumba italazimika kusajiliwa. Mjumbe wa nyumba 10 atalazimika kusajiliwa, maana atakuwa amebaki. Kama kulikuwa na mchungaji aliyejiingiza bila kuitwa, atakuwa amebaki. Ukimwendea kama mchungaji niombee sasa nitubu, na yeye amebaki, aweze kusaidia. Maana wako watakaobaki. Hata kuzimu wapo waliotangulia, waliokufa wakiwa hawajakaa vizuri, nao wana mateso yao. Na taarifa zinaonyesha ukienda unawakuta na kora zao wamevaa hivyo hivyo. Alafu ukimuuliza malaika anayehusika na unauliza huyu wa nini? Sema huyu alikuwa mzuri lakini alikuwa muongo, mchungaji huyo. Huyu mwingine alikuwa mzuri, alikuwa mwizi. Kwa hiyo wezi wako kila mahali siku hizi. Lakini wale walio tayari wale siku ile watanyakuliwa. Watakaobaki kutakuwa na mateso ya hali ya juu sana. Kama vita unazozisikia za Ukraine, vita nyingine ya nini? Ya Palestina na nini na Israel. Hayo yote ni maandalizi. Kutakuwa na vita siku zile. Utakuwa huna pa kukimbilia. Na misaada itakayokuwa inatolewa, mashirika yote yanayotoa misaada lazima ingie kwenye mfumo. Na kwa sababu njaa itakuwa kali, watu watatamani kula udongo, tuache ule wajuzi. Watu watakula udongo na koroga hivi kama uji unameza. Halafu siku zile hali itakuwa mbaya kiasi kwamba unavyoumeza hauendi kama chakula, maana ni udongo tu. Watu watakuwa na mateso makali sana wakati huo. Sasa huyu Yesu anasema zitakuja nyakati ambazo watu watasema heri mwanamke ambaye hakuzaa, heri matumbo ambayo hajabeba watoto, heri maziwa ambayo hajanyonyesha, kuliko wakati ule. Anawajibu wale waliokuwa wakimlilia, akawaambia, msinililie mimi, cry for yourself, jililieni wenyewe na watoto wenu. Kumlilia walifanya vizuri, lakini alipogeuka anaona shida ni kwao waliobaki, sio kwake. Jililieni ninyi na watoto wenu. Maana watu watatukana mpaka Mungu siku zile, lakini haitasaidia. Maana Mungu anaenda kwa utaratibu, matusi yako hayambadilishi chochote. Siku zile mateso yatakuwa ni magumu sana. Jililieni ninyi na watoto wenu. Kumekuwa na mafunzo mengi, Mungu ameruhusu shule nyingi za kujifunzia, mifano mingi ya kujifunzia. Mungu ameshukuru, ameruhusu, lakini watu bado wajifunzi. Shule mojawapo ambayo Mungu ameruhusu ni vifo tunavyoviona. Sisi sote tulio hapa tunafahamu kuna kufa, na wengi tulishaona maiti pia. Naona huwa tunaona zinabebwa, watu wanaimba parapanda Italia parapanda, wengi tulishasikia. Nikahudhuria msiba mmoja, nikaona wanaimba mpaka wanapiga na kigeregere. Unaona ni jambo la kufurahia. Huyu mnayemwimbia kama hakuwa na Yesu, huyu mnayemwimbia na kigeregere ana hali mbaya. Maana mtu akifa mara moja haendi motoni, ile jehanamu bado. Jehanamu bado inatengenezwa vizuri. Mungu anataka alete kitu kilichokamilika. Yesu akasema ninaenda kuandalia makao. Tangu mwaka kama wa 33 mpaka leo 2024. Ukikokotoa utapata maelfu ya miaka. Bado ule mji unajengwa. Ule mji wa London umejengwa kwa miaka mingapi? Na unaona unapendeza, mtu wa Rungwe anatamani aende London. Ukiambiwa tuende Texas, unaona safi kabisa, lakini umejengwa lini? Na umejengwa na mwanadamu. Hilo jiji linalojengwa na Yesu miaka yote, unaona limekaaje? Si zuri sana. Na hiyo jehanamu nayo imeandaliwa tangu wakati ule mpaka leo. Wale wataalamu wanazidi kukagua tena, anasema bado kidogo, ongeza hiki, koleza vizuri zaidi. Unaona huo moto tangu umeanza kuandaliwa mpaka leo bado wanaendelea kukazia, ili mtu atakayetupwa humo apate haki yake sawa sawa. Naona moto unaandaliwa taratibu.
Kwa hiyo mtu akifa haendi moja kwa moja kule, anaenda kwenye mateso ya awali. Wengine wanasema sasa hivi ukimwambia okoke hataki, alishazoea yale maombi watu wanaombea kwa marehemu. Anakuja mtu na cheo chake kwa sababu ni askofu, maana kuna mtu akifa inabidi aje askofu sasa. Sasa anasema Mungu mlaze mahali pema peponi. Wewe unafikiri ni rahisi kumpangia Mungu namna hiyo? Mungu anajua pa kulaza huyo mtu. Kama alikuwa mzuri, yeye mwenyewe anaelewa pa kumweka. Ila kama ni mbaya, Mungu anajua pa kumweka. Huwezi kumpangia Mungu pa kuweka marehemu, hamna, huwezi. Wale ambao mlishaona panya amekufa, wewe umeshawahi kuua panya ukamleta mezani? Eti ukaua panya au nyoka kule kichakani, badala ya kumtupa kwenye shimo au chooni, unamleta mezani, unaweza? Labda wale wanaokula, lakini vinginevyo huwezi. Nyoka amekufa siku 4 au 5, unaweza ukamchukua ukamweka kitandani pale? Huwezi. Sasa unamwambia Mungu mlaze mahali pema peponi. Alikuwa mzinzi, alafu unasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Never, haiwezekani. Kwa hiyo kuna watu wanasubiri yale maombi ya kuombewa marehemu. Ukisha nyamaza basi maombi yote hayakufai tena, wala hakuna ubatizo wa kukunusuru, hauwezi kunusuriwa. Kila kitu kitaka kiwe safi, ukifanye ukiwa timamu. Wokovu huwezi kuuzembea ukaja ukaufanya umeshazidiwa, huwezi hata kuongea. Watu ndio wanakusaidia kusema. Hakuna imani ya namna hiyo, haipo. Vitu vingi vya Mungu ni vya mtu mwenyewe, unafanya ukiwa timamu. Wakikwambia acha uhuni, uache, unasikia. Eti kwa sababu nina mchungaji wangu atanisalia siku zile, halafu nina kampani kubwa watakuwa wengi. Wala kuhudhuria watu wengi kwenye msiba wako haitasaidia hata kidogo, bado haisaidii. Wala kuzikwa kwenye jeneza zuri la milioni 20 haisaidii chochote. Mimi nimeona watu waliopata upumbavu mpaka wanashangaza. Mtu mmoja alikufa, ikabidi familia ikaita kikao, wakakaa wana ndugu kutoka maeneo mengi wakaja pale, wengine wasioweza wakafanya kikao kwenye mtandao, wasema kama mlivyosikia marehemu tayari amekufa, sasa bajeti ya mazishi tunaanza. Wakapiga bajeti, walipata milioni si mia ngapi za mazishi. Wakasema sasa mazishi yatafanyika miezi 3 ijayo. Kwa hiyo muda huu muendelee, tunaendelea kupokea michango, mhasibu ni fulani na katibu ni fulani wa msiba, tunaendelea kupokea michango. Wale mnaokwenda China kwa ajili ya kununua bidhaa mnaweza kuendelea. Wale wafanyakazi mnaweza kuendelea na kazi zenu, hamna shida. Alafu tarehe fulani baada ya miezi 3 ndio itakuwa sasa wageni mnaanza kuwasili, ndio itakuwa wakati wa ibada ya mazishi. Kwa hiyo maiti ikae mochwari vizuri, wakalipia, kawekwa na dawa vizuri, wanasubiria watu waendelee na shughuli zao, wala hawalii, naona wala hawalii, wakaendelea na mambo yao. Ule muda ulipofika, ndipo sasa watu wakaanza kuingia, wengine na ndege, wengine hivi, wakaingia. Ule msiba ulikuwa umepambwa, watu walikuwa ni wengi, mamilioni ya hela, wengi wamehudhuria. Mchungaji aliyepangwa kuongoza akaona watu walivyolia mpaka waligaragara chini, lakini msiba uliotokea for 3 months, miezi 3 iliyopita, lakini watu wanagaragara. Lakini taarifa aliyopewa hao wanaogaragara ndio ametua leo kutoka China, na alienda tangu amesikia kwamba kuna nini, kuna msiba umetokea. Ukimkuta kwenye kazi zake hakuna chozi hata kidogo, ila siku ya mazishi analia mpaka na garagara. Yule mchungaji akawaambia, huu ni uhuni mnaofanya, siwezi kuongoza ibada ya wapumbavu, naona siwezi. Akaanza kuhubiri injili pale, baadaye wakamwelewa. Hata mikoa mingine Tanzania kuna shida hiyo, watu wanapata habari mtu kafa, wako vizuri, wanaendelea shughuli zao, ila siku ya kuzika ndio watu wanaongea mpaka kiruga siku zile, ambaye hana machozi anatema mate anaweka kwenye macho namna hii, ili aonekana nalia, mnaomboleza mpaka najipaka na mavumbi. Nchi hii wanafanya usanii.
Lakini nachotaka kusema hata kama wangehudhuria na mawaziri wakahudhuria na watu gani, hakuna msaada hata kidogo kwa marehemu.